Na polisi katika kaunti ya Kiambu wanamzuilia mwanamke wa umri wa wastani anayehusishwa na kumpumbaza kwa kumtilia dawa mteja katika klabu maarufu Juju na kisha kumtapeli takriban shilingi 800,000. Polisi sasa wanawashauri wanaume kuwa makini vilabuni, kwani visa vya wanaume kutapeliwa baada ya kutiliwa dawa za kulewesha kwenye vinywaji vyao vimeongezeka. Mengi kwenye taarifa ifuatayo.
Inasemekana mshukiwa huyu aliyetambuliwa kwa jina Judy Jambi alikutana na mwanaume huyo katika baa moja eneo la Kikuyu, kaunti ya Kiambu, mwishoni mwa mwezi Februari mwaka huu. Inadaiwa ni hapo Jambi alimtilia mwanaume huyo dawa katika kinywaji chake, hali iliyomgeuza mwanaume huyo zuzu na akamkabidhi Jambi simu yake na nambari ya siri, yaani nywila ambayo mwanamke huyu alitumia kuhamisha shilingi 184,000 kutoka kwenye akaunti ya simu hadi kwenye simu yake.
Wakati alimwekea hiyo mwanaume aliweza kuwa stupefied, akawa mjinga, na baadaye hii mwanamke akamwelekeza mpaka akafika kiwango ya kumuibia. Aliweza kumuibia kwa M-Pesa 184,000 na baadaye akakopa pesa kwa Equity 600,000.
Polisi wanasema ni kamera za CCTV zilizowasaidia kumnasa mwanamke huyo baada ya mwathiriwa kupiga ripoti kwa polisi katika kituo cha Kikuyu. Ni jana mwanamke huyo aliporejea katika klabu hiyo na wahudumu walipomtambua waliwaarifu polisi waliofika na kumkamata.
On Monday tutapeleka kotini kwa makosa ya stealing contrary to section 275 of the Penal Code.
Hata hivyo, polisi wamesema mshukiwa atashtakiwa kwa kosa la wizi pekee na sio la kumtilia mlalamishi dawa, kwa kuwa mlalamishi hakufika hospitalini mara moja baada ya tukio ili vipimo vya chembechembe za dawa anayodaiwa kutiliwa kutathminiwa.
Wananchi kwa jumla wale ambaye wameshaifanyiwa hii kitendo na wameshaiweka ripoti kwa station yetu wajitokeze, ndio tuweze kuunganisha hii makosa yote, ndio mshtakiwa aende kwa makosa mingi ambaye ametenda kwa hii area yetu ya Kikuyu.
Mbona mnaniharibia jina?
Wanaume wameelezwa kuwa makini wanapoingia vilabuni, kwani visa vya wizi kwenye mabaa eneo hili vimeongezeka na vingi vinahusisha wanaume waliotiliwa dawa za kuleweshwa kwenye vinywaji vyao. Mshukiwa ambaye tangu alipokamatwa amekuwa akicheka na kutania kuhusu tuhuma zilizomkabili atafikishwa mahakamani hapo kesho.